Kung'olewa kwa Binaisa kulifanywa na tume maalum ya watu 6 ambayo ilikuwa ni sehemu ya Baraza la Ushauri la Taifa lililomng'oa Rais Lule wakati ule, huku matendo ya tume hiyo pamoja na Ojok kwenye wiki hiyo yakihusishwa zaidi na Rais Milton Obote aliyekuwa ughaibuni, ambaye aling'olewa madarakani na Amin mwaka 1971. Obote alikanusha kuhusika na matendo hayo ya Ojok yalikuwa yakiteteresha hali ya ustawi wa nchi hiyo, japo haikubadili ukweli kuwa marafiki hao lao lilikuwa moja. Katika hali ya matatizo yote hayo, Waziri Hussein Ramadhani Shekilango pamoja na Balozi Kilumanga waliamua kupanda ndege kwenda kumpa habari za namna hali halisi ya mambo yalivyo nchini humo Rais Nyerere ambaye alikuwa kwenye ziara ya kiserikali mkoani Arusha. Safari hiyo ndiyo ikawa mwisho wa maisha yao. Ilikuwa siku ya huzuni mno kwa kumpoteza waziri huyo damchanga tarehe 11 Mei mwaka 1980. Ndege ya kijeshi iliyowachukua Shekilango na Balozi Kilumanga pamoja na wanajeshi wanne wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania ilianguka katika vilima vya jiji la Arusha na abiria wote kupoteza maisha, wakiacha huzuni na majonzi mazito kwa Watanzania. Msafara wa rais ukakatisha ziara na shughuli ya mapokezi ya miili ya mashujaa wetu hao ndiyo ikawa ratiba rasmi, huku Rais Nyerere akionyesha kwa dhati namna alivyohuzunishwa kwa kumpoteza waziri huyo mchapakazi kwa taifa. Majonzi zaidi yakiwa kwa Wanakorogwe waliopoteza kijana wao msomi wa Makerere alijitolea kuwatumikia kwa dhati. Shekilango alizikwa kijijini kwao Jitengeni, Korogwe, mkoani Tanga, huku akisindikizwa na umati mkubwa wa watu. Mpaka leo akibaki kuwa mbunge kipenzi cha watu wa Korogwe na akisifika serikalini kwa hatua yake ya kurudisha madaraka mikononi. Kwa kumwenzi, kuna shule yenye jina lake jimboni Korogwe. Mamlaka za uongozi wa jiji la Dar es Salaam kwa kutambua mchango wa Shekilango kwa taifa ikaamua kumpa barabara mpya iliyokuwa inajengwa wakati huo jina la Shekilango ili kumwenzi shujaa huyu. Mola amlaze pema shujaa Hussein Ramadhan Shekilango.